Mungu anasema ninayajua. Amewaleta hapa kwa sababu anawawazia mawazo mazuri. Mimi siwatie moyo wala sijawaletea maandiko tu, nimesoma kwenye kitabu, nimekuletea kitu ambacho nimekisikia kutoka kwa nani? Kwa Mungu, kwa sababu zamani Biblia inasema Mungu alisema na watu kwa kupitia manabii lakini zamani hizi Mungu anasema na sisi kupitia neno lake lililoandikwa. Haleluya! Mungu anasema hivi, yani ni kama vile Yesu amepita leo kwenye mtaa huu. Kwa mfano kama zamani Yesu alikuwa anapita vijiji mbalimbali anahubiri. Kila mahali alikuwa anahubiri tofauti. Kwa mfano unasema alifika akawaambia, Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia mafuta kichwani kwangu, amenipaka mafuta kichwani kwangu ili niwahubiri maskini habari njema. Hilo neno lilikuwa kwenye kitabu cha Isaya 60 na ngapi? 61, si ndio? Kama sikosei 60 au 61. Amen. Sasa kadhalika na leo kama Yesu angeshuka, sababu sasa hivi Yesu amewatuma watumishi wake kama mimi. Lakini zamani alipokuwa bado hajapaa kwenda mbinguni, alikuwa anahubiri na kutembea vijijini mwenyewe, mitaani, wapi anahubiri habari njema za Mungu. Sasa kama angepita leo Madale huku kwenye huu mtaa kwa Simba, akakusanya watu kama hivyo wamemkusanyikia, angewaambia haya maneno, nawaambia jamani, ninawawazia mawazo mazuri, nimekuja kuwatia moyo ya kwamba najua mnapitia mambo mengi magumu na sintofahamu nyingi, lakini jipeni moyo, kwa maana mawazo yangu kwenu nyinyi sio mawazo mabaya, ni mawazo ya kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Nimekusudia kuwabariki, nimekusudia kuwainua, nimekusudia kuwatendea mema, nimekusudia kuwakutanisha na watu wa maana, nimekusudia kuwajengea future au baadaye yenye utukufu. Yaani kama utamshika Yesu kwa moyo wako wote wa dhati, kama tulivyosoma mwanzoni pale tulipoanza maombi, tulisema ya kwamba Mungu mmoja kati ya vitu anavyovihitaji kutoka kwetu ni maombi. Hebu sema maombi. Sema tena maombi. Kwa sababu moja kati ya mbinu au njia ya kumfanya Mungu au ya kumlazimisha Mungu ayatimize mawazo yake mema kwenye maisha yetu ni maombi. Bwana asifiwe sana. Yaani ni Mungu anatuwazia mawazo mema. Lakini ukitaka hayo mawazo kuyaona kwenye maisha yako, kuna vitu Mungu anapaswa kufanya na kuna vitu ambavyo sisi tunapaswa kuvifanya. Tunaenda pamoja? Bwana asifiwe sana. Kasi unanisikia? Yaani kabla Mungu hajafanya kitu chochote, kuna vitu Mungu anatarajia ufanye kama mtoto wake. Tunaenda pamoja? Si ndio Neema? Yaani Mungu hawezi kulitimiza neno lake jema kwenye maisha yako kama hauna muda wa kukaa na yeye, wa kuongea naye. Kuongea naye, kumweleza vile unavyotamani kuyaona mawazo yake yanatimizwa kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima kama Mkristo upate nafasi ya kukaa mahali na kumwambia, Bwana, ninakuomba kwa ajili ya hayo mawazo mema unayoniwazia, ninatamani kuyaona kwenye maisha yangu. Si kama tunaenda pamoja wapendwa katika Bwana? Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Ndio maana Mungu anasema kwenye kitabu cha Timotheo tumekisoma wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, amesema kabla ya mambo yote nataka dua na maombi na sala na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Yaani hakuna kitu Mungu anaweza kufanya kwenye maisha yetu kama hatuna muda wa kuongea naye.